Na adui wa mtu ni yule wa nyumbani. Kikulacho unashangaa tu kikulacho kinguani mwako, lakini hujui ni nani. Kitabu cha Mathayo 10, Mathayo 10 mstari ule wa 26 na mstari wa 36. Ndiyo.
Mathayo 10 mstari wa 36. Biblia inasema, Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Inasemaje? Ehe. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani Mwake.
mwake.
Waswahili wanasema kikulacho kiko wapi?
Kinguoni mwako.
Adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Sasa utamjuaje? Utamjuaje huyu ni adui yako? Kuna mwingine anaweza kuwa tu mshirikina. Hivyo je, kuona tu nyumbani kwenye ukoo kuna mmoja tu ni mchawi, anawachawia. Wengine anaweza kuwa ni babu yako, mwingine anaweza kuwa ni shangazi yako, mwingine anaweza kuwa tu labda ni binamu, mwingine anaweza kuwa tu labda ni jirani, si ni wa nyumbani, ni wa mtani kwako. Kuna mwingine hapendi maendeleo yako, anajitahidi kuleta nini? Uadui. Sasa siku ya leo kila uadui utafichuliwa namna hii. Haleluya. Kila uadui utafanya utafichuliwa namna hii. Kwa maana ya adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Siku nyingine hapa swaga mnaonaga hata kama tuna labda kama tunatoa labda mapepo sometime. Unasikia tu, mimi shangazi, mimi ni shangazi ndio anachukua nini? Nyota. Hujasikia hiyo kitu? Mnaonaga hapo tukiwa tunatoa mapepo. Adui wa mtu ni yule nyumbani kwake. Kuna watu sometime unaweza kuwa nyumbani kwako au nyumbani kwenu au kwenye ukoo, the way unavyofanya business, unavyofanya zile biashara, hawapendi. Kuna wengine wanatamani mwishi hivyo hivyo. Hivyo kuna watu wanatamani mwishi wote, mwishi mmechoka. Ukijenga tu nyumba kidogo, kana bati juu kosa. Ambie kuona hiyo kitu. Wanakasirika, maana yake wanasema huyu tutaona, huyu lazima tummalize. Hakuna kumalizwa mahali hapa. Hakuna kumalizwa mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Na adui anaweza kutoka kwenu. Sometimes kuna kipindi unaweza kusikia tu mtu anasema, mimi natamani kwenye, yani unakuta kwenye familia yenu mtu atamani hata watoto wasome. Kila wakijitahidi kusoma wanarushiwa mapepo, wanarushiwa nguvu za giza ili wasiendelee. Siku ya leo tutawatambua. Haleluya. Na ushindi ni lazima katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Adui wa mtu ni yule nyumbani kwao. Biblia ndio inavyosema. Maandiko ya Mungu ndio yanavyosema. Mtakuja kuona na mtakuja kushangaa sana. Kuna kipindi fulani mahali hapa kuna watu watakuwa wanazungumza mpaka kuna mambo mengine ukiyasikia hivi kwenye masikio unasema, ha, hivi kweli wewe ndio utakuwa unamfanyia hivi kweli? Na kuna wengine watajitokeza rasmi kabisa, sio kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mtu atajitokeza tu hivi kabisa, hivi kabisa live. Utasikia, bwana samani bwana, mimi ndo naoletaga 1 2 3 4 5. Na mtaona adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Kuna ushindi leo, lazima upate ushindi katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Inaweza kuwa kwenye biashara zako kuna mtu anafanya uadui. Inaweza kuwa kwenye Kazi yako pale kwenye kazi, maofisini huko. Unaweza kuta mtu mpo ofisini, mpo kwenye ofisi, mnaweza kuwa mpo wengi tu hivi, lakini kuna mtu mmoja mle ndani hapendi unavyofanya, hapendi the way unavyofanya kazi, anakuombea ili utoe kwenye nafasi hiyo. Tunavyosema adui wa mtu ni nyumbani kwake, hata kwenye ofisi ile mnavyokuwa wengi namna hii, kunawezekana ndani kuna adui. Wewe je, kuona watu ofisini, yani yeye anapewa kazi tu, yeye anapewa tu kazi yeye. Inaweza kuwa tu ana kibali, lakini kuna mwingine anaweza kuwa ametumia nini? Uadui, anakuchafua. Au wewe je kuona tu anakuchafua tu, anakuchafua tu ili usifanikiwe. Kufanikiwa ni lazima katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Adui wa mtu, adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Wale wa nyumbani mwake. Inaweza kuwa labda ni kikundi labda cha wafanyabiashara. Tayari ikishakuwa ni kikundi cha wafanyabiashara, maana yake ile tayari imeshakuwa nyumba moja ile. Kuna mtu atajitahidi akutoe, akuletee uadui. Natangaza uadui uondoke katika jina la Yesu Kristo. Na yule anayeweka uadui kwenye hilo kundi, na muamuru aondoke. Haleluya, haleluya, haleluya. Na muamuru afanye nini? Aondoke. Inaweza kuwa kwenye kijiji chenu. Jamani, tunasema adui wa mtu ni yule nyumbani kwake, si ndio? Kuna adui lazima aondoke, apotelee mbali. Kila adui ndani ya nyumba yenu natangaza aondoke, asiwe na nafasi, kila anachokifanya, kama ni nguvu za giza, kama ni namna ya ubaya, na agiza huu moto. Huu moto upenye kwa ndugu, kwa wale watu katika nyumba, upako wenye nguvu upenye na kuondoa kila aina ya gugu ndani ya nyumba, kila aina ya mbaya ndani ya nyumba, na amuru waondoke katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa hivyo. Amen. Mstari wa 26 unasemaje? Sasa baada ya hapo sasa, baada ya kujua, baada ya kuhangaika sasa, jamani, mbona tumuelewe adui yetu ni nani? Si ndio? Mstari wa 26 sasa. Ndio. Maandiko yanasemaje?
Mathayo 10 mstari wa 26.
Ndio.
Biblia inasema, basi msiwaogope.
Subiri kwanza, maandiko yanasema au maadui bwana, msiogope bwana. Unamuogopa adui yako? Usiogope.
Basi msiwaogope. Kwa maana hakuna neno lililositirika,
Hakuna neno lililojificha, yani limejificha kwa ajili yako, limejificha.
ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana.
Lazima lijulikane. Na mbaya wako lazima ajulikane. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi msiogope maadui. Usiogope, usiogope. Huu sasa ni wakati wa kwamba, kwa maana hakuna neno lililositirika, lililojificha dhidi yako. Kuna watu wamejificha, wanafanya mambo ya ajabu, wamejificha. Kuna wengine wanasema wanajifanya ni kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Leo tunataka tuone mbwa mwitu huko. Huko unapoenda kuna mbwa mwitu, tunaenda kuwatoa kwenye kundi la kondoo.
Amen.
Haleluya, haleluya. Ninaagiza upako kama ngurumo.
Amen.
Upenye kwenye hiyo familia yenu, upenye kwenye ukoo wenu, upenye kwenye biashara yenu, upenye kwenye shughuli mnayoifanya, upenye kwenye kampuni yenu, Kila aina ya kondoo, mbwa mwitu aliyojificha kwenye kondoo, na muamuru kuanzia sasa, namchomoa, namchomoa, namchomoa katika jina la Yesu Kristo, ili wana wa Mungu aliye hai wakadumu kupata neema na fadhili na upendeleo zaidi katika jina la Yesu Kristo. Pokea na imekuwa kwako. Haleluya, haleluya, haleluya. Adui wa mtu ni yule wa nyumbani. Leo tunasema hivi, neno lililositirika, lililojificha
Thibitika.
Itakuwa wazi. Itakuwa wazi. Itakuwa wazi.
Amen.
Yoyote aliyekuwa analeta ubaya, analeta ubaya, sometimes analeta ushirikina, leo namweka wazi. Yaani leo ni kama vile tu umemvua mtu nguo hivi namna hii, ikaumbuke. Leo kuna mtu anaenda kuumbuka katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu anaenda kuumbuka. Kuna mtu anaenda kuumbuka. Kuna mtu anaenda kuumbuka. Haleluya. Hebu rudia ule mstari wa 26.
Narudia.
Yes.
Basi msiwaogope.
Msiogope.
Kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa.
Yaani hapa anamaanisha hakuna neno lolote lile madabu lilikuwa ni kwa ajili ya ubaya dhidi yako. Lolote lile kama limejificha chini ya uvungu, litavutwa, litawekwa namna hii wazi. Kama kulikuwa kuna watu wanafuatilia fuatilia mume wako au mke wako, itawekwa wazi namna hii na aibu ikaonekane katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Wala lililofichwa, sikiliza, wala jambo lolote au neno lolote lililofichwa ambalo halitajulikana, itajulikana. Haleluya. Itajulikana, itajulikana, itajulikana. Na kuna wengine watakamatwa hata sio sehemu ya kwako, wanaweza kukamatiwa mbali, lakini ndio tayari imeshatoka hiyo. Haleluya. Haleluya. Kwa adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Kila aina ya uadui katika nyumba yako, kila aina ya uadui, kila aina ya uadui, kwa mamlaka hii alionipa Yesu Kristo kupitia mtumishi wake Nabii Mkuu Dr. Jodevi, kila aina ya uadui, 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 na ili neno lipenye, kila aina ya uadui, uadui, natangaza uadui uondoke. Hawa ni wana wa Mungu aliye hai, wakale mema ya nchi, wakawe na afya njema, wakawe na nguvu katika mwili wao, wakalale vizuri, ndoa yao ikawe nzuri, kazi zao zikawe nzuri, kila kipawa walichonacho kikawaletee pesa. Kwa maana sasa ni wakati wa adui ambaye yupo kati ya nyumba anaondoka katika jina la Yesu Kristo. Pokea hii nguvu ya Mungu. Pokea upako kama ngurumo ndani yako. Pokea this advanced anointing kwako katika jina la Yesu Kristo. Nami nalipenyesha ili neno, hata kama kuna bibi, kama pana babu, kama pana mjomba, kama pana dada, kama pana mdogo, pana ndugu ambao wanaleta chokochoko ili kufarakanisha nyumba yako, na agiza upako kama ngurumo kuondosha uadui wote. Na watangazia sasa mkali mema ya nchi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilie Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu Bwana. Kwa maana maandiko yanasema hivi, wala lililofichwa. Hata kama na wewe kuna kitu umekificha ficha, kitafichuka.
Hata wewe kunawezekana hata muumini hapo una mambo yako umeyaficha ficha. Itafichuliwa. Yaani hapa haichagui ni muumini uliomo humu au aliyoko wapi nje. Namna hii. Haleluya. Kunawezekana kuna vitu, kunawezekana kuna sehemu pana uchumi wako mzuri umefichwa. Sijui inaeleweka. Sio mabaya tu, sometimes kuna uchumi umefunikwa namna hii, sasa huu ni wakati wa kufichua namna hii. Kila kilichofichwa chako kizuri na tangaza ki Haleluya. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Sometimes inaweza kuwa hata kwenye afya yako. Unaona kama sielewi hii afya yangu. Kila ukiangalia hapa hauelewi. Kila ukiangalia hapa hauelewi. Kunawezekana kuna kitu kimefichwa. Natangaza kifichuke. Ili tuweze kuweza kuponyesha hilo eneo. Haleluya. Kunawezekana kuna eneo mwenyewe inatakiwa upone. Inatakiwa upone. Na kunawezekana hata mwenyewe kuna mambo unayafanya fulani fulani. Kunawezekana yamejificha. Kunawezekana mabaya tu. Kuna mengine ni matabia tu fulani mabaya yamejificha. Natangaza yakafichuliwe namna hii katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako. Amen. Haleluya. Imekuwa hivyo kwako wewe na watoto wako na wazazi wako na kizazi chako. Upako huu utafuata hadi watoto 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 wako. Tarehe ya leo itasababisha mabadiliko makubwa kwako, kwa watoto na watoto na wajukuu na watoto wako. Katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa hivyo. Amen. Kuna vingine vibaya vitafichuliwa, kuna vingine vizuri vitafichuliwa. Haleluya. Haleluya. Kama na wewe ndio una vitu vibaya, basi pona leo. Sometimes unaweza kuwa na vitu vibaya vibaya bwana. Pona leo katika jina la Yesu Kristo. Kuna sikana wewe ni au una mambo yale kujificha ficha. Mambo kujificha ficha, unajificha ficha. Unajificha ficha mabaya, unajificha ficha. Akitokeza mtumishi unajifanya mlokole. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu. Haleluya. Barikiwa sana mtumishi. Lakini inside, oh. Hata hiyo itavu. Saha la Yesu Kristo. Amen. Shangilie Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu Bwana.